أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله واعلموا وأعملوا صالحا. قال الله تعالى: إن العهد كان مسؤولا. قال الله تعالى: وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسؤولا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, leo ni fursa adhimun ambayo tumepata kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu sisi ni ummatin fadhakkir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kumbushaneni, hakika ukumbusho unawafaa wale ambao kwamba wana imani. Biidhni Maula Subhanahu wa Ta'ala, tutazungumzia maudhui ya kuweka siri, umuhimu wa kuweka siri katika dini yetu Islam, ama katika mwongozo aliyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Uislamu ni dini ya akhlaq, Uislamu ni dini ambayo kwamba imejengwa juu ya mahaba, na Uislamu ni dini ambayo kwamba inaelekeza mtu katika njia ya mahaba na mapenzi. Ndugu Waislamu, katika Uislamu adabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, hakika nimetumilizwa ili kuja kutimiza tabia njema. Na miongoni mwa tabia njema ni kuweka siri ambayo ima iko moyoni mwako au umeambiwa na mwenzako kwamba hii ni siri, ama kutokamana na mazungumzo yake yanaonekana alichosema ni siri. Hadithi ambayo kwamba tunayo, Mwenyezi Mungu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, wa an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume Mwenyezi Mungu rehma na amani zimwendee, inna min asharri nnasi inda Allah manzilatan yawma al-qiyamah ar-rajulu yufdi ila al-mar'ati wa tufdi ilayhi thumma yanshuru sirraha. Rasulu sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakika watu ambao watakuwa na manzil, watakuwa na mashukio mabaya, mashukio ya dhiki siku ya Kiyama, ni yule ambao kwamba ni mwanaume ambaye anakuwa na mke wake katika hali ya ndoa yake, kisha baada ya hapo akatoka nje akaanza kujisambaza ama kuzungumzia ile shughuli ambayo kwamba ilikuwa inaendelea. Asharra nas, watu ambao watakuwa na adhabu kali siku ya Kiyama, alivyotuambia Rasulu sallallahu alaihi wasallam, ni mtu ambaye anafanya tendo la ndoa na mkewe ama mmewe, lakini baada ya kuamkia asubuhi akawa anahadithia watu yale ambayo kwamba yaliyofanyika katika usiku ule. Kwa hivyo Rasulu sallallahu alaihi wasallam anatuambia huyo ni katika watu wabaya sana ambao siku ya Kiyama watakuwa ndani ya adhabu kali. Na hili jambo limekuwa siku hizi, ndugu Waislamu, imekuwa ni mtihani ambao kwamba umeshamiri. Leo katika ndoa zetu nyingi zinaharibika kwa ajili ya mambo ya media. Mtu baada ya kufanya starehe za ndoa yake anakaa na hadithia watu vile waifu wake yupo ama vile bwana yake anavyokaa, anasambaza, inakuwa ni story. Hata wengine si hivyo wa ndoa tu, hata wanawao nje ya ndoa anamsimulia Kwamba fulani bin fulani ama fulani bin fulani mambo yamekuwa mazuri, akawa na hadithia kwamba ahwali zake vile anavyojifanya mpaka watu wanashangaa. Akawa amekaa ndani ya vijana wenzake ama wakina mama wenzake, wanamwambia lo, mambo yalikuwa matamu kiasi hicho. Wakamwambia dole, mambo ilikuwa mazuri kama hivyo. Wallahi alazim, leo umma wa Kiislamu ama ulimwengu wa sasa, munkar imekuwa ni jambo la kushabikiwa na watu wengi. Kwa hivyo Rasulu sallallahu alaihi wasallam, khairi khalqillah, mbora wa viumbe, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko juu ya tabia nzuri. Hakuwacha umma wake kutuelekeza namna ya kutunza siri iliyoko ambayo kwamba inayojiri baina ya wanandoa wawili. Na vile vile pia siri hii inadumu ndani ya ndoa. Wawili ambao kwamba wameishi pamoja kwa ikdi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wafaa wastiriane. Ule wakati ambao kwamba mnaingia katika ndoa, basi ile ahadi ambayo kwamba iliyoko baina ya mume na mke ni pale kustiri, kila mtu astiri aibu ya mwenzake. Lile ambalo kwamba analiona ni mapungufu katika ndoa yake anyamazie, na mume anyamazie na mke anyamazie. Lakini tuko wapi katika ulimwengu wa sasa, ndugu Waislamu? Hiyo ndiyo imekuwa ni starehe, hiyo ndio imekuwa ni story ambayo kwamba inaendelea. Malasaf shadid, unapata story hizo, mtu anafanya hivyo aibu ya mume wake ama ya mke wake anaweka katika mtandao. Utaipata amerusha kwa Facebook, amerusha kwa WhatsApp na wanashare. Jambo la aibu ambao kwamba linafaa kuwa ni stara juu ya hawa wanandoa inakuwa ni mtihani. Na stara hii inafaa iendelee hata baada ya kuishi ama kuachana. Ndugu Islam, wakati wa kuachana mume na mke ndiyo mara nyingi tunaona visa. Unapata mke ana mke ambaye amewachwa anaanza kusema huyu alikuwa mume, nilivumilia miaka yote, sikupata lolote nzuri kwake, wallahi nimevumilia. Basi baada ya kuachana anaanza kumwaga kila kwamba kinakuja katika nafsi yake. Mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa na aswa manzila, atakuwa na simu mbaya. Na vile vile pia kwa mwanaume akiwa amemwacha mke ama ambao kwamba alikuwa mtalaka wake, anamfuatisha maneno, anasema huyu na usudhubutu kumuoa utajuta, sijui nani. Hakuwa anajua kupika, hakujua kuoga, hakujua kufanya nini, atamharibia jina lake lote. Hakuna mahala kwamba atamwacha, atazungumzisha kuanzia juu ya nywele mpaka kwa utosi, zote itakuwa na aibu. Hiyo itakuwa ni manzila mabaya ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tuambia kwamba man satara musliman satarahu Allah yawm alqiyama, mwenye kumstiri ndugu yako Muislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi ula atamstiri siku ya Kiyama. Ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam vile vile atuambia wa fi hadith annahu sallallahu alaihi wasallam qala ista'inu ala qada hajatikum bil iktimam fa inna kulla dhi ni'mati maqsud. Ndugu Waislamu, siri si kwa ndoa tu. Siri ni jambo la kwamba limeshami, ni general word ambalo kwamba limeshika kila sehemu. Hata wakati wa maendeleo, unapokuwa na mradi wako au unafanya project yako yote, basi fanya nini? Fanya jambo hilo kwa siri, usitangaze kwa watu, usijiweke wazi, kila mtu akawa anajua, hujui anayeona anaona nini. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba takeni kufanya mambo yenu, kufanikiwa katika mambo yenu kwa ajili ya kuficha, kuyaweka siri. Hakika kila mwenye neema anahusudiwa. Hivi ndivyo Waislamu leo ulimwengu ulivyo. Mnaweza kwenda na mke wako katika soko ama supermarket ama sehemu za harusi, basi mtu anajipiga selfie na mke wake, anarusha kwa mtandao, wakati anapofanya bajeti yake anarusha kwa mtandao. Kila kitu kwamba anachofanya Ulimwengu wote wajua, hujui kila ambao kwamba anayeona ana roho gani ni yale ambayo kwamba anayafanya. Ndugu Islam, imekuwa ni desturi ambayo inaenda kinyume na maadili aliyotufunza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani vile vile kauli ya Mwenyezi Mungu isemayo, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imrata nuhin wa imrata lut kanata tahta abidaini min ibadina salihin fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allahi shay'a wa qila dukhula an-nara ma'a ad-dakhilin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatusimulia sura katika Quran, atusimulia kisa cha wanawake wawili. Daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imrata Nuhi wa imrata Lut. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupiga mfano wa wanawake ambao kwamba waliokufuru, mwanamke wa Nuh na mwanamke wa Lut. Kanata tahta abidaini min ibadina salihin, walikuwa chini ya waja wetu wawili, walikuwa chini ya mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fakhanatahuma, wakawafanyia khiana. Al-Imam Suyuti katika tafsiri yake anasema kwamba fakhanatahuma, ay walikuwa khiana yao kwamba walikuwa wanatoa siri ambayo kwamba iliyokuwa inaijiri baina ndoa yao. Walikuwa wanaahini yale ambayo kwamba imefanyika ndani ya bedroom, ikiamka asubuhi wanaambia wale ambao kwamba si Waislamu, wale ambao kwamba ni wapinzani ama ambao kwamba makufaru. Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia fakhanatahuma falam yughniya anhuma min Allah shay'a, wakamuhini, yani wamepewa amana. Siri ni amana, na amana unapokuwa umepewa itunze. Ukipewa amana tunza hiyo amana, na siri ni miongoni mwa amanatul kubra. Kuchunga siri ni miongoni mwa amana kubwa. Basi wao falam yughniya anhuma min Allah shay'a, ule kutoa khiana waliofanya haitowasaidia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaambia kwamba ingieni ndani ya moto pamoja na wale ambao kwamba waingiao. Kwa hivyo khiana ambayo kwamba waliofanya hawa wanawake wawili, kuwahini mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuyazungumzia yale ambayo kwamba yamejiri ndani ya ndoa yao, Allah Subhanahu wa Ta'ala na mengineo waliyafanya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewabashiria moto. Siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kikao na wakeze. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na kikao na wakeze. Hadithi iliyopokelewa na Mama Aisha radhiyallahu anha qalat kunna azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam faaqbalat Fatima, tulipokuwa tumeketi sisi wakezi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatokezea Fatima binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ambaye alipokuja na Fatima alikuwa katika hali ya mwendo wake wa kutembea, alikuwa anafanana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani namna alivyokuwa akitembea Rasulu sallallahu alaihi wasallam, the right image ambayo kwamba aliyokuwa nayo ni mtoto wake Fatima radhiyallahu ta'ala anha. Alipoingia ndani ya kikao cha wamama zake, ndiyo mama zetu Waislamu zote, akakaa upande wa kulia ama upande wa kushoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa na jalsa na wakeze. Thumma sarraha, kisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwita Fatima radhiallahu anhu ubavuni mwake, akamnong'onezea kwa sikio lake, akampa, yani akawa anamuongelesha kisiri. Yani ukimwona mtu anamwambia hebu songa hapo nikwambie jambo, wala ambao kwamba waliokaa watajua kwamba hilo si jambo la kusikiza na kila mtu, hile ni jambo la siri. Huyo ambao kwamba anazungumzia kwa sikio ni siri, hata mwenye kuzungumza tuposema ni siri, sote tutaelewa hilo ni siri. Anasema kwamba fabakat bukaan shadida, Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumnong'onezea Fatima radhiyallahu ta'ala anha, Bi Fatima radhiyallahu ta'ala anha akalia kilio kikubwa ndani ya haula ya wakezi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Falamma raa jaz'an sarraha thaniya, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona Fatima radhiyallahu ta'ala anha kalia, akambembeleza na akamwita mara ya pili tena, akamwambia jambo lingine katika sikio. Alipomwambia akamwambia maneno fulani ambaye Fatima mwenyewe ndiye alisikia, mama zake hawakusikia, mama zetu hawakusikia. Akacheka. Maswahaba au wamama wa Kiislamu, wamama wetu wakeze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakajiuliza, mara kwanza amenong'onezea kwa sikio lake jambo la siri akalia, mara ya pili akanong'onezea jambo la siri akacheka. Baadaye Mama Aisha radhiyallahu ta'ala, baada ya kikaa kuisha, akamwendea Fatima radhiyallahu ta'ala anha akamwambia, hebu niambie siri, niambie siri, mbona mara ya kwanza ulicheka, ulilia, na mara ya pili ukacheka, hebu niambie siri. Mama Aisha, Mama Fatima radhiyallahu anha akamwambia, siwezi kutoa siri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lau kama haingekuwa siri angesema wazi. Ni makosa mimi kusema siri ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba kaniambia ndani ya sikio. Kipindi kirefu kikapita, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapatwa na maradhi akafa. Ikapita muda, baadaye Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha akamwendea tena Fatima akamuuliza, sijasahau nini Rasulu sallallahu alaihi wasallam alikwambia siku moja wakati tulipokuwa ndani ya jalsa yetu, ndani ya kikao chetu, ukalia na ukacheka. Fatima radhiyallahu ta'ala anha akamwambia naam fal'an, akamwambia sawa, sasa naweza kuambia, sasa ninaweza kuambia alichoniambia Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia ile kulia kwangu kulia kwa kwanza, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliniambia kwamba mwaka huu Jibril amenikujia mara mbili kwa kunidarisisha Qur'ani. Mara hii amenikujia mara mbili, lakini desturi yake alikuwa anakuja mara moja, lakini amekuja mara mbili. Akamwambia ni ishara ya kuonyesha kwamba ajali yangu ishafika. Yeah, ni ishara ya kuonyesha kwamba mauti yangu yako mlangoni. Jambo hilo likanitia huzuni mpaka nikalia. Hiyo ni siri ambao Fatima radhiyallahu ta'ala anha anasema aliweka siri hiyo, anaizungumza baada ya kifo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ama ya pili akamwambia, nilicheka mara ya pili. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, aliponiambia, je, huridhii kuwa sayyidata, kuwa bwana wa wanawake wa umma huu, au kuwa bwana wa wanawake kule janna? Fasarrani, nikafurahi, ndio nikacheka. Akamwambia Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Ndugu Islam, siri ni jambo adhimun, siri ni jambo la adhim ambayo kwamba inafaa kila Muislamu kuitunza. Hiyo ni amana ambayo tumeelekezwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya pili, wa an Thabit an Anas radhiyallahu anhu qala ata alayya Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Thabit anasema kwamba Anas radhiyallahu ta'ala anhu, wa ana al'ab mal ghilman fasalima alaina, anasema kwamba siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipita ndani ya kiwanja, watoto wadogo wakiwa wanacheza. Baada ya kuwa wanacheza, akamuita Anas radhiyallahu ta'ala anhu. Baada ya kumuita, akamnong'onezea neno kwa sikio. Na wakati huo mama yake Anas radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa amemwita. Alipoenda akamwambia, mbona wachelewa sana? Mbona umechelewa kwa mwito wangu? Akamwambia kwamba baadha na Rasulu sallallahu alaihi wasallam lihaja, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amenituma kwa jambo fulani. Qalat ma hajatuhu, akamuuliza mama yake akamuuliza ni haja gani ambayo kwamba Rasulu sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekutuma? Akasema qal qultu inna sirrun, akamwambia jambo hilo ni la siri, sitakwambia. Anas radhiyallahu ta'ala anhu anamwambia hilo ni jambo ambalo nimeambiwa, nimeitwa katikati ya wenzangu, nikanong'onezewa jambo hilo, hilo ni siri. Na mama yake akasema kwamba na usiwahi kutoa siri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Anas radhiallahu anhu anasema kwamba lau kama ningekuwa wa kutoa siri hiyo ningemwambia mamangu, lakini hakumueleza siri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala qail, anasema msemaji, anasema ma min insani illa wa fihi naqais, hamna mtu yoyote isipokuwa kila mtu ana mapungufu. Hamna yoyote ambayo kwamba alkamalu lillah, ukamilifu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtu ana mapungufu ya kivyake. Wa akhta wa uyub, ana makosa na ana aibu zake. Fala tatabi'u uyuba nnas, usifatane na aibu za watu, usipatane na aibu za mtu, mapungufu ya mtu ukawa unayafuatilia, unataka kuijua kiundani. Tunaambiwa tusifanye hivyo. Min husni lislam almar tarku ma la yani. Katika Mtume swalla sana tuambia katika uzuri wa mtu Muislamu ni kuachana na mambo yasiyomhusu. Mambo yetu sisi wenyewe tuna matatizo ambayo kwamba yanatuhusu, tuna mashakili ambayo kwamba yanatuhusu. Mbona tunataka kufata aibu za watu na kuyazungumzia na kuyashabikia? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu na kuachana mambo kwamba yasiyomhusu. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia la tatabu lilmuslimin, la taghtabu lilmuslimin wala tattabi'u awratuhum fa innahu man ittaba awratin tataba Allah awratuhu. Rasulu sallallahu alaihi wasallam anatuambia tusiwe ni watu wa fitina, wala tusiwe ni watu wa kufata mapungufu ya watu, na mwenye kufatana na aibu za watu akawa anazidadisi kila kukicha, Allah subhanahu wa ta'ala atamfunua aibu zake hata kama atakuwa ndani ya nyumba yake. Ukiwa utapata aibu za kila mtu, kila unayemjua unataka kufuatilia maisha yake, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakufedhehesha na aibu kama hiyo utaipata hata ndani ya nyumba yako. Ndugu Islam, kuweka siri ni jambo la muhimu. Saidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, kuna siku moja aliweza kumtembelea mwanawe Ismail, nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alipomtembelea akapata hayupo. Alipopata hayupo, akampata mkewe, akamtolea salamu, akamwambia vipi hali za hapa? Mke akasema hapa ni taabani, hapa tuna shida, kijana wako ana muda mrefu haonekani, maisha imekuwa ya dhiki, hapa ni subira tu. Haya, akamwambia basi, akamwambia akirudi umpe salamu huyo mume wako akirudi, kwa sababu hakuwa anamfahamu. Akirudi umpe salamu.
Na umwambie kwamba tuna mgeni mzee mmoja amekuja hapa, baada ya kuja hapa amekusalamia na ameniambia ghayyir, badilisha kizingiti cha mlango wako. Aliporudi akamke wake akamwambia Nabiullah Ismail, akamweleza mzee, akamwambia fahala uswaki bishai, akamuuliza huyo mzee amekuhusia chochote? Qalat naam, akamwambia ndiyo. Amarani an aqra alayka salam wa yakul ghairi atabata babik, ameniambia nikusalamie na ubadilishe kizingiti cha mlango wako. Najua lugha ya wazee hatuwezi kufahamu. Nabiullah Ismail akamwambia kuna kitu umemwambia, kuna jambo ulikuwa umemwambia. Ameniambia kwamba nikutaliki wewe, hunifai kwa sababu kuna kitu ambacho umesema. Akamweleza, akamwambia nimemweleza hivi hivi. Akamwambia umetoa siri ya nyumba. Nabiullah Ismail akamwacha, akampa talaka huyo mkewe, akamwacha. Baada ya muda tena, kipindi kirefu kidogo tena akarudi Nabiullah Ibrahim kwa mwana Ismail, na vile vile akampata hayupo. Baadaye akamwambia, akamsalamia mke ambaye kwamba alikuwa amemuoa, akamwambia assalamu alaikum wa alaikum salam, vipi mwaishi vipi? Akasema hapo walillahi alhamdu, mwala nini, mnakula nini hapa? Akasema kwamba nahnu nakulu laham, sisi tunakula nyama, wanashrabu ma, na tunakunywa maji, sisi tuko raha, hamna shida, tuna maisha mazuri, tunapendana, hata japo mume wangu ametoka, lakini tunapendana. Kisha baada akaondoka, akamwambia atakaporudi mumeo mwambie kwamba akizindilie kizingiti cha mlango, asiache kikaenda hivi. Basi aliporudi vile vile akamwambia baba yangu kaniambia hivi hivi. Basi akamweleza kwamba ameniambia nisikuache. Angalia siri ya nyumba, ndugu Waislamu, ilivyokuwa muhimu kuhifadhi. Saizi ndugu Waislamu, ulimwengu wa sasa ni ulimwengu ambao kama tuko na mitihani. Wake zetu akilala njaa siku moja anaeneza, akikaa katika kikao hafla, njaa yatuumiza jamani, wallahi shida hii ni mtihani, wallahi Allah kanijaribu nini. Isbir, kuwa na subira. Vile vile waume vile vile pia wanatoa mapungufu ya nyumba zao. Wallahi imekuwa ni hali si hali. Kwa hivyo siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kumalizia hotuba yetu, suida Rasulu sallallahu alaihi wasallam almimbar fanada bi sautin rafi'. Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanda kwa mimbar na akanadi kwa sauti ya juu, akasema ya ma'shar man aslama bilisani, ya ma'shar man aslama bilisani wa lam yadkhul iman fi qalbi. Akasema Rasul sallallahu alaihi wasallam, enyi ambao kwamba mumesilimu kwa ndimi zenu na imani haijaingia ndani ya nyoyo zenu, la tuudhi almuslimin, msiwaudhi Waislamu, wala tughayyiruhum wala tattabi' auratihim, wala msifuatilie mpango zao, msifuatilie aibu zao. Akasema kwamba man yattabi aurata akhi muslim yattabi Allah auratahu, yule ambao kwamba atakayefuata aibu ya mwenzake Muislamu, Allah subhanahu wa ta'ala atamtia aibu. Ndugu Islam, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tuhifadhi siri zetu. Na siri ina nguzo tatu muhimu. Siri ina nguzo tatu muhimu. Ya kwanza, mtu anaweza kuambia akakuita akakunong'onezea kwa sikio, hiyo ni siri. Na wakati mwingine anaweza kukueleza jambo la aibu, Elewa jambo hili amekwambia, usimuulize kwamba hilo ulioniambia ni siri. Maadamu amekwambia ni jambo la aibu ambalo limefanyika mahali ama kwa fulani, lihifadhi, mezea. Hudhaifa ibn al-Yaman alladhi kana, ambao kwamba alikuwa ni msiri wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye tunaambia kwamba alikufa na siri nyingi za Rasul sallallahu alaihi wasallam. Unless ikiwa siri hiyo itakuwa na madhara, kunyamazia itakuwa na madhara, basi kuisema, kama kutakuwa na kheri kuisema. Mfano dada yako ama jamaa yako ameoleka mahali, mume wake kampiga usiku na mchana, we mwambia hiyo ni siri, we subira, hiyo ni siri. La, mtaenda kumzika ukiwa unamwambia ni siri. Lakini lao kama anafanya hivyo apewe ushauri. Alafu nguzo ya tatu ni kwamba siri hiyo inaweza kusemwa baada ya mtu kufa au sisemwe, kama ilivyokuwa ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Fatima na wakeze. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala na turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na tuwe wasiri. Umu wa Kiislamu ni umu wa kisiri ambao kwamba wafanye mambo yao kwa ajili ya kutaka stari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wasifanye maasi kisha wanayatangaza. Mtu anafanya maasi madhambi kisha anayatangaza, anaweka wazi. Allah subhanahu wa ta'ala amekustiri, kisha wewe unaitoa. Allah amekupatia stara, jambo ni kwamba ulifanya ovu, alafu kesho unajitangaza, unasema hii mali yangu nimeipata kwa kugonga mtu, sijui nani nifanya hivi. Wallahi unatoa stara ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila umma wangu, Mtume sana atuambia kwamba umma wangu unasamehewa, umma wangu wote utasamehewa madhambi yao, illa almujahirun, isipokuwa wale ambao kwamba wanaweka mambo yao wazi wakawa wanayatangaza. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tumtii Allah subhanahu wa ta'ala na turudi katika toa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Quran azim wa nafa'ana wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un walhamdulillahi rabbil alamin.